Wafalme wa Pili sura ile ya 20 mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 6, tulipokuwa tunamwangalia mfalme Hezekia. Pengine nirudie kidogo jioni hii ya leo kabla sijaenda mbele tena. Hezekia, habari ya Hezekia sio Ezekiel, maana asubuhi nilishuka hapo chini nikakuta mtu mmoja ameandika Ezekiel. Sio Ezekiel, ni Hezekia. Hata mimi zamani nilikuwa ninasema Ezekiel. Huyu ni mfalme Hezekia. Yule Ezekiel alikuwa ni mtumishi wa Mungu na alikuwa na mambo yake kwenye, tunafahamu kuna kitabu cha Ezekiel. Hakuna kitabu cha Hezekia, ila hiki ni kitabu cha Wafalme, na habari hii pia imeandikwa kwenye kitabu cha Isaya, ni habari ya mfalme Hezekia. Kwa hiyo mfalme Hezekia kwenye kitabu hicho cha Wafalme wa Pili, tusome mstari wa 20, sura hiyo ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 6, na Biblia inasema hivi: siku hizo Hezekia akaugua, akawa katika hatari ya kufa. Isaya nabii mwana wa Amozi akamjia akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Mstari ule wa pili, basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, nakusihi Bwana ukumbuke. Hebu sema hapo ulipo, ukumbuke. Ukumbuke sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu, na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Huu mstari wa tatu naomba tuuache pale pale. Huu mstari wa tatu ndio maombi ya kumkumbusha Mungu. Angalia, taarifa ilikuja kwa Hezekia juu ya kuugua kwake. Nabii Isaya mtumishi wa Mungu alitumwa na Mungu kwa neno la Bwana aende akamweleze Hezekia juu ya mambo yatakayompata katika hali yake ngumu. Kile ambacho nakisema, wako pia watumishi wa Mungu ambao wamekuja kwako katika hali yako ngumu na wamekuja kukuelezea juu ya ugumu zaidi. Maana Isaya alichokifanya baada ya kupewa hii taarifa, alienda moja kwa moja kwenda kuzungumza na Hezekia na kumwambia kwamba kwa kweli tengeneza mambo ya nyumba yako, kwa sababu hautaishi, utakufa kwa hakika. Na alipoelezwa ya kwamba utakufa kwa hakika, Hezekia hakumjibu Isaya. Hakumjibu Isaya. Alienda kujibu ujumbe. Nisikilize, kuna mtu anayepitisha ujumbe na kuna ujumbe unaopitishwa na mtu. Inawezekana uko kwenye hali ngumu na maumivu, lakini bado kuna mtu anakuletea ujumbe mgumu zaidi. Haijalishi huyo mtu katumwa na nani. Isaya ametumwa na Mungu. Isaya ametumwa na Mungu mwenyewe anayemjua Hezekia. Lakini bado Hezekia alienda kukata shauri kupitia maombi haya. Haijalishi huyo mtu anayekuletea taarifa yukoje. Ninajua kwenye kipindi hiki tunapopita kwenye mazingira haya, watu wengi sana huko kwenye makazi, kwenye ajira, watu wengi sana mnaletewa taarifa. Wengine mnaletewa taarifa ya kwamba bwana, hii issue ya corona imeendelea, nasikia saa hizi tunapunguzwa kazi, nasikia saa hizi bwana kazi ndio inafika mwisho. Sikiliza nikuambie, usiangalie anayekupa ujumbe. Andika hiyo, usiangalie anayekupa ujumbe, rudi kwa anayeweza kugeuza ujumbe. Andika hiyo, usiangalie anayekupa ujumbe mbaya, rudi kwa anayeweza kugeuza ujumbe mbaya kuwa ujumbe mzuri. Ndicho alichokifanya Hezekia. Hezekia angeweza kubishana na mtumishi wa Mungu Isaya kwamba wewe unaniambiaje ya kwamba mimi nitakufa? Siwezi kufa. Lazima usianze kujibishana. Usianze kujibishana na mtu anayekuletea habari mbaya unapokuwa mahali pagumu. Utajichosha, unaweza ukamkufuru Mungu, unaweza ukazungumza maneno mabaya. Rudi kwa Mungu aliyeleta huo ujumbe. Nisikilize mtu wa Mungu, rudi. Jioni hii ni ya kukumbukwa. Kwa hiyo mkumbushe Mungu. Mkumbushe Mungu. Na mimi namuomba Mungu katika Roho Mtakatifu, Mungu akukumbushe pia yale mambo ambayo uliwahi kuyafanya kwenye maisha yako. Mkumbushe Mungu, mkumbushe Mungu. Hezekia akageuka ukutani, akaenda kwa sio aliyebeba taarifa, akaenda kwa aliyetuma taarifa, anayeitwa Mungu mwenyewe. Akamwambia, kumbuka nilivyokuja mbele zako kwa moyo mkamilifu.